Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia mimi na nyie kuweza leo kufanikisha mapokezi ya timu yetu ya Pamba Jiji. Lakini nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa management ya jiji, mkurugenzi wa jiji, lakini pia wadau mbalimbali, chama cha soka cha mkoa, ndugu yangu Lufano, lakini pia kwa benchi la ufundi la timu ya Pamba, kwa wachezaji wote wa timu ya Pamba, viongozi wote kwa ushirikiano mkubwa sana uliowezesha mafanikio ya timu ya Pamba leo hii hapa tukiwa tumerejea tena kule ambako tulikusudia. Ndugu zangu wana Mwanza, pia alishauri jina la Pamba liendelee kubeba asili yake, umiliki wa jiji la Mwanza na mkoa wa Mwanza, na ushauri huu ulipokelewa na timu kuitwa rasmi Pamba Jiji Sports Club. Sasa manufaa ambayo tutayapata baada ya Pamba kupanda, mojawapo ni kuongeza mapato ya jiji, service levy. Tunatarajia timu mbalimbali zitakuja hapa Mwanza kucheza. Tunatarajia kukuza vipaji vya vijana wetu, tunatarajia kuongeza ajira, tunatarajia pia kufanya Mwanza kuwa jiji la sports tourism. Sasa ndugu zangu wana Mwanza, wakati naelekea kukamilisha hotuba yangu, nieleze malengo machache na mipango yetu ambayo tunatarajia itakuwa ni mipango ya muda mfupi na muda mrefu. Lakini pia mipango hii ni maelekezo yangu kwa jiji la Mwanza. Naamini kwa uwezo, uzoefu, lakini pia kwa nidhamu ya mkurugenzi wa jiji na baraza lake la madiwani watasimamia utekelezaji wa maelekezo haya. Kwanza, matarajio yetu uwanja huu wa Nyamagana ndio uwe uwanja wetu wa nyumbani wa Pamba Jiji. Mechi zote ndogo tufanyie hapa na mechi kubwa tuelekee uwanja wa CCM Kirumba. Ukiangalia unaona tuna jukwaa moja. Kwa hiyo mkurugenzi, tuweke mpango wa kuongeza jukwaa la pili. Lakini pia eneo bado linatosha. Tuangalie wenzetu Azam wana uwanja ambao mashabiki wao wanakaa, tuongeze majukwaa, uwe uwanja wa mzuri wa kutosha wenye VIP na majukwaa. Na katika kumwenzi muasisi wa timu yetu ambaye ameinjinia mchakato huu, sio vibaya hata jukwaa moja tukaliita jukwaa la Amos Makalla. Kwa hiyo tutakuwa tunamuenzi kwa vitendo. Lakini pia matarajio yetu, na tutashirikiana na chama cha soka na wadhamini wetu Azam, lakini pia na wadau na washirika wetu wa maendeleo ambao nitawatambua baadaye. Tutahakikisha uwanja huu tunaweka taa kwa ajili ya mechi za usiku. Lakini malengo yetu ni kununua basi la kisasa kwa ajili ya timu yetu ya Pamba. Kwa lile basi dogo litatumiwa na washabiki wetu wakati wanaifuata timu. Malengo yetu ni kujenga hosteli za kisasa kwa ajili ya timu. Hii ni timu ambayo inamilikiwa na jiji la Mwanza. Lazima iwe na hadhi, iishi maeneo bora yenye hadhi inayofanana na jiji la Mwanza. Na mimi naamini tunaweza. Tutashirikiana na jiji, tutashirikiana na wadau wa maendeleo, mipango na malengo haya ya muda mfupi na muda mrefu tutayatekeleza, na sina shaka juu ya usimamizi wa malengo haya. Lakini nataka niwahakikishieni wananchi wa Mwanza, Mheshimiwa Makalla wakati ananikabidhi hii timu, miongoni mwa mambo ambayo alinieleza, alisema yeye ni mshabiki mkubwa wa timu ya Simba, lakini hajataka mambo ya Simba yaingie ndani ya timu ya Pamba. Na mimi nasema, na wala sio fedha ya kusema, mimi ni mshabiki mkubwa wa timu ya Yanga, lakini timu ya Yanga haina uhusiano wowote na timu ya Pamba. Na kiongozi yoyote atakaye Tuingiza kwenye ushabiki wa vilabu vingine ndani ya timu hii, tutamuondoa mara moja. Timu ya Pamba sio tawi la timu yoyote, ni timu ya ushindani. Tutaunda timu yenye ushindani, yenye uwezo wa kushindana ndani ya kiwanja na yenye uwezo wa kutoa burudani kwa wanamwanza na kwa Watanzania. Timu hii ilishawahi kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo hatuna mashaka, tunataka turejee tulikotoka. Kwa hiyo Engineer Hersi ni rafiki yangu, nitamwomba ushauri. Timu yake inafanya vizuri, tujifunze mazuri yake. Lakini Murtaza Mangungu ni kaka yangu, tunatoka naye wote Lindi, tumehudumu naye wote bungeni, na yeye nitamwomba maoni yake, kwa nini timu yake haifanyi vizuri, ili tujue mazuri na mabaya, halafu sisi tuingie katikati. Unapotaka kusoma ni lazima usome mazuri, usome yasiyofaa, ili ufanye maamuzi yenye hekima na busara. Kwa hiyo sisi wao kwa uzoefu wao watatusaidia, lakini hawatakuwa sehemu ya kuingiza influence yao ndani ya timu zetu. Pamba itabakia kuwa Pamba Jiji. Sasa wito wangu mimi mkuu wa mkoa, dhamana na majukumu niliyopewa ilikuwa ni kuifanya Pamba irudi kwenye ligi kuu. Kazi hiyo tumeimaliza. Nitumie fursa hii kwa niaba ya wanamwanza kumshukuru sana mwanzilishi wa mkakati Mheshimiwa Amos Makalla. Alifanya kazi mzuri, kazi yenye heshima, tunaithamini, tunaitambua, tunaamini mchango wake bado upo. Tutaendelea kuwasiliana naye kwa mawazo mazuri aliyokuwa nayo ili tuingie kwenye ligi kuu tukiwa timu moja, timu imara, yenye umoja, yenye mshikamano. Pamba oye! Mwanza oye! Kwa hiyo sisi kuanzia leo ni washauri, hatutataka kuwa watu ambao tuko tunajihusisha moja kwa moja na masuala ya uendeshaji wa timu. Ni lazima timu iendeshwe kisasa, kisomi, kwa kufuata taratibu za uendeshaji wa timu. Hatutataka sisi wanasiasa sasa tuingie kwenye kutengeneza timu. Tunataka utaalamu. Kwa hiyo Kibamba, kamati yako yenye wataalamu na watumieni wataalamu na wastaafu wa Pamba veteran wawasaidieni ili muunde timu imara. Sisi kazi yetu ni kuja kuulizwa tu ushauri, na unapoomba ushauri sio lazima ufuate ushauri. Tunataka timu iwe huru, management ijiendeshe, na sisi wanasiasa tukae pembeni. Kazi yetu ilikuwa ni kuwasaidieni ili muweze kurudi. Mmesharudi. Kazi ya usimamizi na uendeshaji sio kazi ya mkuu wa mkoa, sio kazi ya ofisi yangu, ni kazi ya wamiliki wa timu ambao ni jiji la Mwanza. Sasa Kibamba, najua utaunda management bora ya uendeshaji wa timu, na sisi tuko pembeni, tutakushauri, lakini hatutakuingilia. Lakini leo kupitia hadhara hii, mkurugenzi wa jiji na ofisi yangu, ninatangaza kwamba tufanye sensa wale wachezaji wote waliochezea Pamba kwa miaka yote ambao bado wako hai, wajengewe utaratibu wa kuingia viwanjani hapa Mwanza bure, watengenezewe kadi maalum, watakuwa wao wanaingia hapa kiwanjani bila malipo yoyote. Malipo yao ni jasho waliolitoa kuiunda timu ya Pamba na kuifanya Pamba iandike historia katika mkoa wa Mwanza. Na ofisi yangu pia itasaidia kupatikana kwa bima ya afya kwa wachezaji hao wastaafu, ili wastaafu waishi vizuri, wasiishi kwa mashaka. Akisha staafu anahitaji kulelewa. Zembwela, si kweli bwana? Si ndio? Maana ukishastaafu magonjwa ni mengi. Tuwaenzi pia hawa wastaafu wetu. Mwisho nataka niseme, mimi mkuu wa mkoa sita entertain majungu na fitina katika soka la mkoa wa Mwanza. Nataka umoja, upendo na mshikamano.
Nyinyi watu wa TFF na chama cha soka, kama mmemaliza uchaguzi, Biblia inasema kura humaliza mashindano. Kama mashindano yameshakwisha, sasa basi msubiri uchaguzi mwingine. Narudia tena, na ili tusigombane, nataka mnielewe vizuri. Mimi sipendi machungu, sipendi fitina, napenda maendeleo. Na Rais Samia Suluhu Hassan ni mpenzi wa maendeleo. Na kazi yangu kubwa ni kumheshimisha rais hapa Mwanza, ili wana Mwanza waone kwamba rais ameleta mtu sawa sawa. Na mimi ninaamini kazi ya uwezo na uongozi ninauweza. Kwa hiyo watu ambao wanajiandaa baada ya timu kupanda kuleta fitina na majungu, ninaifunga milango yao hapa hadharani.